Weka ushindani na wasanii wakubwa.
Diamond yuko namba moja sasa hivi, ukifuatilia kwenye chati nyingi sana ni namba moja.
Ndugu yangu, hizo chat unazotaka kuzifuatilia wewe, twende kwenye chat ambazo real known. Mimi naweza nikafungua chat yangu nikasema msanii namba moja Timbulo, alafu nikaweka hii ni chat duniani. Kuna ndani nipinga. Tunakwenda with statistic ambazo zimefanyika research za maana na wasomi. Sio research anafanya mtu kama mimi nainuka, lazima mtu ambaye professional wa research ambaye amefanya anakuja na statistic. Hakuna janja janja sasa hivi.
Aside
Nenda ingia Billboard, nenda kaangalie msanii wakubwa watano duniani Billboard, nenda kaangalia, alafu usipomkuta Harmonize nje na njoo nifuate uniambie.
Sasa brother,
Nakwambia nenda kaangalia simu na simu hapo Google, fungua Billboard, wasanii watano duniani, kama hujamkuta Harmonize.
sasa brother, sikia sasa brother, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia concept nyingi sana, hasa wasanii wakiwa wanazindua EP zake.
Tunakwenda with statistic ndugu zangu.
Wewe kwa leo ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona mpaka unasema Harmonize is the best Africa na duniani, ambacho amekifanya tofauti wasanii wengine hawajawahi kufanya Tanzania?
Kitu kikubwa kwanza, unaposema album, msanii hataki kukurupuka. Angeweza kutoa album, alikuwa na nyimbo kibao hajazitoa, lakini alifikiria lazima niwe na nyimbo zinazoishi, nyimbo ambazo zitakuja hata kizazi cha nyuma. Leo ukisikia hili Johnny Johnny mimi, bado unakumbuka ile mashairi. Alijipanga, angalia nyimbo zake anazokuja nazo. Leo kuna nyimbo ile Matatizo, mnafahamu vizuri ule wimbo, kila mtu ukiona amepata ugumu wa maisha anaweka kwenye status. Ni mfano tosha huo. Kwa kuna nyimbo ambazo zinaishi. Sasa huyu alitulia kwanza, alikam, akasema ngoja nihakikishe kwanza nina kitu ambacho kinaweza kikalast longer. Katika albamu yake kuna nyimbo zile ambazo hazieleweki hajaziweka.
Naomba unitajie hata moja ambayo ieleweke.
Naomba amna, nitaipa promo na kasa mwenyewe hajaamua kuipa promo.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo hazina maana hajaziweka. Na huu ni mfano tosha wasanii wengine wanaojiita wakubwa wajifunze. Unajua kujifunza kwa mtoto sio dhambi. Kujifunza kwa mtoto ni maendeleo.
Ah.
Hata mitume na manabii walikuwa wanajifunza kwa maswahaba, kwa watu wa kawaida.
Okay. Oh.
Tutegemee pia utamshauri Harmonize kuhusu kugombea ubunge mwaka huu. Tutegemee pia utamshauri Harmonize kugombea ubunge mwaka huu.
Unasema sasa hivi vijana tunaingia bungeni. Swala la Tandahimba. Swala la Tandahimba kwa Harmonize compulsory 22 chini ya 7 au 3.14 lazima uitumie.
Okay.
Waliosoma shule darasa la 7 3.14 usipoitumia maana yake umefeli.
Okay.
Kwa hiyo ubunge kwake ni compulsory.
Aside from that, nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, nimekutana na moja kati ya statement ambayo inasemekana kwamba Tanasha ameenda kuandaa court order na mlalamikia Diamond ili wagawane properties. Kwa upande wako, umekutana na hiyo issue, na kama umekutana nao unaongeleaje?
Na kama amefanya hivyo amefeli. Angefuata ushauri wangu from the wakati mahusiano yake yanaanza nilimshauri. Yaani ilibidi anisikilize pale wakati naanza. Ninavyomwambia ilibidi anisikilize.
Okay.
Too late for that. Yaani too late. Ni sawa sawa kama muo umeula, umeisha utamu umeutema. Angenisikiliza pale mwanzo, vitu vingeenda protocol. Wewe unaingia kwenye nyumba una contact, una contract. Amefeli, ajipange upya.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kabisa. Jamani nawashukuru sana Watanzania. Mungu awabariki.